Unasemaje wewe mjinga?
You man, you one person.
Usimtishie. Unataka kuchokoza moto ambao hujui utauzima na nini?
Unajua mimi ni nani? Leo hii sijawahi kuitwa mjinga hata siku moja. Chozi langu inadondoka, si ndio kijana? Unamchezea Mr. Kishingo. Kijana Kishingo unachezea wewe. Kijana. Brand. You know my brand. Naitwa mjinga mbele yako. Never mind. Never mind. No more life. Is it possible to impossible lies? What you think impossible to be possible is not possible to believe. Nitarudi tena baba. Na usiku tuko pamoja, sawa? Sawa? Yeah.
Mali, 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 umetufanya wafalme waofu, watumwa wa tamaa. Mali, malkia wa mali.
Ni Batazari. Unataka kuniuza na mimi?
No.
Tamaa ya mali imewaponza wengi,
Ina maana hizi pesa tunazozipata kupitia mabinti hazitutoshi kuendeleza maisha yetu.
dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia
Unaniuza mimi?
Msikilize mpenzi wangu. Katoa pesa ndefu sana kwao, nikaingiwa tu na tamaa, tungeipata ile maisha yetu yote yangebadilika.
Hata kama
wanaotamani kulamba.
unafikiri mimi sijui mila na desturi za Watanzania?
Mali, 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 umetufanya wafalme waofu, watumwa wa tamaa. Mali, malkia wa mali, mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, yatanda hadharani, machozi moyo. Malkia wa mali, malkia wa mali, umechukua yote ukatuacha na majeraha. Mali, mali, malkia wa maumivu.
Unajua sio kila muda tunatakiwa kukusihi au kukueleza cha kufanya katika mazingira yetu. Nikwambie kitu. Huyu mwanamke aliyopo ndani hautakiwi kufanya naye mapenzi wala kushare naye chochote kinachoingiliana na mahusiano. Isipokuwa kama utakuwa unahitaji kufanya hivyo, basi msubiri afe kwanza. Utafanya mapenzi na maiti. Nadhani hapo utakuwa unanielewa kidogo.
Ni kweli kabisa. Ukizingatia hii ni hatua ya kwanza, lakini itafuata hatua ya pili. Unapaswa kufuata vile ambavyo ulivyoelekezwa kwa kila kitu, na ukithubutu kwenda tofauti na maagizo ambayo umeambiwa, hizi mali zote hizi zitapotea kama upepo.
Mimi nawaelewa sana, lakini huyu mwanamke wa tipu hii ni kiboko. Nimekutana na wanawake wengi wengi sana.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo mama.
Jambo.
Za shule?
Salama.
Karibu ndani, sisi tuna maongezi.
Kila kitu kinaenda sawa, si ndio?
Ndio. Mimi nipo ndani.
Haya.
Unajua kinachonifurahisha mimi kwa mwanao, Ni kabinti fulani hivi kaelewa na kanasikiliza, kitu ambacho kitakupa matumaini mazuri baadaye.
Isitoshe, binti yako unamtunza sana. Hongera sana.
Nimewasikia ndugu zangu, ila mwanamke wa Tilipui kwangu imekuwa ni mtihani. Nimekuwa na wanawake lakini huyu ananichanganya. Ni mtundu, ni mchokozi. Yaani kuna kipindi paka nabaki natetemeka namna hiyo, utafikiri na degedege.
Sikiliza, hilo jambo ni dogo sana. Nitakuelekeza cha kufanya baadaye.
Natamani afe mapema, anaweza kunifelisha.
Kama hautokuwa makini utaharibu kila kitu, kwa sababu huo ugonjwa ambao unasema wa degedege huo unaweza kuja kuzaa matunda ambayo kwako ni hasara. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Asante sana. Mimi nashukuru. Naona raha ya utalii. Haya, asante.
Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto.
Daddy, I want to ask you something.
Okay.
Kuhusu hao marafiki zako. Leo nilikuwa narudi shule, nimekutana na yule rafiki yako mmoja getini. Wakati naingia ndani, nimemkuta tena amekaa hapa kwenye kochi. Nimeshindwa kuelewa. Alafu akaniambia samaki aliyefumba mdomo ni vigumu sana
kunaswa na mvuvi mwenye njaa kali.
Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati.
Sikiliza nikwambie binti yangu, si kila ulisikialo kwenye masikio yako ukataka kujua maana yake, na si kila unayemuona ana miguu miwili na ana sura ya binadamu basi ukajua kwamba ni binadamu.
Hivi unajua mi bado akili yangu ina sense kuhusu Mr. Kishingo.
Jamani, yaani bado na mambo yale yale yaliyotokea. Hebu tuachane nayo jamani, tuanze upya.
Ati?
Hebu fanya
Yaani mtu anaanza kuninunua mimi alafu nasema niachane naye?
Husband, usiwe na moyo huo. Sawa? Ile ilitokea tu kama bahati mbaya. Umenielewa vibaya, wala haikuwa makusudio yangu. Sawa?
Hapana. Yaani mpaka unazungumza bei. Eh? Uniuze mimi? Ah, hiyo kama ni tamaa ya pesa mama imezidi. Yaani uze mume wako. Sasa yeye anaenda kufaidika nini kwangu mimi? Ina maana akanitumie kama anavyotumia wasichana.
Yaani ile mijicho alivyokuwa kanikazia, halafu kanitajia dau kubwa mijihela ndindindi. Na mimi nilivyokuwa na shetani la pesa, nikajikuta ghafla nimeingia kwenye mtego wake. Nisamehe tu husband, haikuwa matarajio yangu.
Sisi sote ni binadamu. Ishi ukijua kwamba una baba, ishi ukijua kwamba baba yako ana mali, ishi ukijua kwamba baba yako ana marafiki wenye akili sana. Nataka usome.
Haya mengine yote acha, acha. Mama, hebu kuwa mtulivu sana mwanangu, na kuomba uwe mtulivu.
Okay. Alafu dadi, nilikuwa naomba kitu. Nilikuwa nakuomba nikiwa naenda shule, nikirudi nipitie kwenye mziki. Mimi napenda sana baba kuimba.
What?
Please daddy.
Yaani vitu viwili kwa wakati mmoja? Hii hapana. Lika lako hili na mziki vitu viwili tofauti kabisa. Utaniletea mimba hapa. Sitaki.
Daddy, please naomba unisapoti. Mimi napenda sana mziki. Shule nitakuwa nasoma.
Hakuna mzazi anayetamani kuona mtoto wake anafeli kwenye haya maisha.
Nimeanza kuwa na mashaka na wewe. Naomba nirudi nyumbani.
Nakuomba mume wangu, piga moyo konde. Alafu tambua sisi tuko kwenye utafutaji. Na tulivyokuja hapa tulikuwa tushakubaliana. Ukiondoka jua umeondoka na nusu ya moyo wangu. Nitapata shida sana. Please. Hebu naomba tuyamalize.
Sawa, lakini kwa sharti moja. Sitaki tena kumuona Mr. Kishingo.
Nitajaribu. Lakini Mr. Kishingo ni mteja wangu mkubwa sana, na akija hapa anaacha hela ya uhakika. Sio kama wengine wengine. Yaani yule ni don. Yule jamaa lile achana nalo.
Basi sawa. Lakini mimi na mpango hapa tuame tu. Nikuhamishe. Atakuja tena.
If you say so. Kwa nini katae? Wewe tu.
Natia pesa shule. Basi sehemu zingine sitaki kujishirikishe nazo. Sawa kipenzi changu.
Okay.
Umechukua yote ukatuacha na majeraha. Mali malkia wa maumivu. Oh. Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto. Wanaotamani kulamba turufu mezani, lakini huishia kulamba kalasa gizani. Wanatembea kibabe, vifua mbele hadharani, kumbe rohoni ni mizoga inayonuka kisirisiri. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda.